Unajua, nilikuwa nawaza wapi kwingine tunaweza kupata mifano ya authentic leaders, na nikaona kwamba magazeti ni very good place and it can itaweza kutupa mifano. Kuna article moja hapa niliona kwenye Mwananchi ya January 31st ambayo inasema makandarasi janja janja waonywa. I think lazima nipongeze hiyo kwa sababu kunakuwa na mafunzo Dodoma wakati msajili wa bodi hiyo mhandisi Robin Corey alipozungumza na amesema kitu kizuri sana ambayo inatu inspire kuwa authentic, na naweza kutoa mfano kwa nini kama hatui hivyo na ishara ambayo wa mtu ambayo asio authentic kwa nini anafanya hivyo. Inasema kunukuu, kuna tabia wakandarasi wadogo wanatafuta zabuni, wakishapata zabuni wanamtafuta mkandarasi mkubwa washirikiane, ingawa eneo la ujenzi anakuwa yule mkandarasi mdogo, na kwa kuwa hana uwezo mkubwa kazi zinamshinda na lawama zinakuja kwa mkandarasi wote wa ndani. Ni example nzuri kwa sababu kama wewe huna uwezo lakini unataka kujionyesha wewe una uwezo, kwa hiyo hapa haupo authentic. Na ishara gani? Kwa nini mtu anafanya hivi ambao anajaribu kusema kwenye article hiyo watu wasifanye? Kwa sababu kama wewe ukiwa genuine, mkishirikiana, kila kitu inawezekana kwa sababu mtu uko genuine, eh? So why mtu anafanya hivi? Kwanza pointi chache ambayo inaweza kutusaidia kuelewa jinsi gani unaweza kuwa more authentic. Number one, unajaribu kucompare wewe na wengine. Hapa ni important point sana, kwa sababu wewe kama ni unique na wewe unajitambua na unajua dhaifu zako, unajua nguvu zako, utafocus kwenye hilo na utakuwa na ujasiri wa kuwa mkweli ili uweze kupata fursa, na watu wanatambua. Unajua, anasema serikali iko tayari kutambua na inatambua if una ujasiri wa kuwa mkweli, hauta compare na wengine. Ya pili, huamini wengine, unataka ufanye wewe na uamini wengine. Ya tatu, unasema uongo ambao of course hii ni hata maadili inasema tusifanye. Alafu tunakaa kimya. Hizi ni ishara kwamba hatuko authentic. Hutengenezi njia yako mwenyewe, eh? Hui mnyenyekevu na kuamini kwamba kweli kama ukiwa mkweli Mungu atakufungulia njia. Na una lack empathy. Kwa mfano kama ukisema uongo na kazi imeharibika, hukujiweka kwenye viatu vya mtu ambayo atakayeathirika, ambao mradi atakayeathirika. Kwa hiyo empathy hamna, huruma hiyo inakuwa ishara ya kwamba haupo authentic. And unajiwaza yako mwenyewe au unataka kumfurahisha mtu mwingine. So hiyo ni ishara ambayo hatuko authentic. So tuwe wa kweli na tunaweza, na hiyo imekuwa mfano mzuri. Napongeza CRB kwa kutoa busara hizo, na tunaamini kama wote tukiwa genuine na authentic na tukishirikiana, kitu chochote kinawezekana. Asanteni.